Shangilie Bwana Yesu pale ulipo. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi. Amen, amen. Basi unaweza kukaa mahali ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki kwa neema kipekee ambayo amewapa au amekupa wewe kuwepo mahali hapa. Mungu akubariki wewe ambaye unatufuatilia katika mitandao. Akubariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupa siku ya leo. Neema kipekee kuwepo hapa. Wako watu ambao walitamani waione siku hii lakini hawajaweza kuiona. Kwa kwako ni neema, Mungu amekupa neema. Hivyo tunamshukuru Bwana. Basi ni muda mzuri ambao tutakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu mahali hapa. Basi karibu mtumishi. Shangilie pale ulipo. Amen. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante. Asante kwa upendo wako, asante kwa nafasi nyingine tena. Tumeliazimisha jina lako, tumelitukuza. Asante kwa kutuhudumia. Ni nafasi nyingine tena ambayo Bwana mtumishi wako yuko mahali hapa. Ninajua ana kitu cha kusema na sisi. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatuhudumie kupitia yale ambayo Bwana umempa kuyasema. Ninajua hatasema yaliyo yake, lakini atasema yale yako ambayo Roho Mtakatifu umeweka ndani yake, ili sisi watoto wako tuweze kuyapokea. Katika jina la Yesu. Ninazuia kila roho zile ambazo Bwana zinatufanya tuchoke, roho za usingizi, ninazikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo zikapate kushinda. Asante Roho Mtakatifu kwa neema yako. Asante kwa sababu utakwenda kumtumia sawa sawa na uweza wako. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi. Hallelujah. Halabashataya bara. Mpe jirani yako mkono, mwambie mchungaji anakukaribisha ibadani. Mwambie karibu sana, wewe ni wa thamani sana. Hallelujah. Hallelujah. Ni furaha yangu kuona Mama Kendi, eh? Barikiwe sana siku nyingi. Mungu akubariki na namwamini Mungu amekutunza mpaka leo tupo pamoja katika ibada yetu hii ya Jumapili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana nyumbani mwa Bwana. Mungu akubariki pia. Debora, Mungu akubariki. Kwa tumekumisi sana. Pole na changamoto mbalimbali. Karibuni sana Tanzania Assemblies of God, City of Refuge for Nations. Na leo tunaendelea. Wiki iliyopita tulikuwa na somo linalosema faida za kumtumikia Mungu, na tuliangalia mambo kadha wa kadha. Nitakupitisha kwa ufupi wewe ambaye hatukuwa na wewe wiki iliyopita, tutapita kwa ufupi. Tulijifunza kwa habari ya faida za kumtumikia Mungu na tuliona lengo la Mungu kutuokoa. Nilisema si kwamba twende mbinguni. Mungu hajatuokoa ili twende mbinguni. Tunaelewana? Mmenuna. Lakini huo ndio ukweli. Mungu hajakuokoa uende mbinguni. Kama Mungu angekuwa amekuokoa ili uende mbinguni, siku ambayo umeokoka tu ndio ilikuwa siku yako ya kufa. Na tulijifunza kwamba Mungu alimuumba mwanadamu, mahali alipompa aishi ni hapa duniani. Tulisoma kitabu kile cha Zaburi 115 mstari wa 16, Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo kumbe mbingu ambao watu wengi waliokoka wanasema nimeokoka ili niende mbinguni. Mungu mwenyewe anasema mbinguni unakuja kufanya nini wakati wewe nimekupa nchi? Ndio maana Biblia inasema mbingu ni mbingu za nani? Za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo Nchi hii ardhi tumepewa sisi wanadamu tuweze kuishi hapa. Ndilo maana Mungu alipomuumba Adamu alimtoa mbinguni akamleta duniani, akampulizia pumzi, akamwambia, akawabarikia, akamwambia mzeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, wanyama warukao angani na viumbe vyote vitambaavyo. Kwa hiyo kama Mungu alitaka mwanadamu aishi mbinguni, asingeumba nchi, asingeumba ardhi, akamweka Adamu. Tupo sawasawa wapendwa? Kwa hiyo Mungu hakukuumba ili uende mbinguni, alikuumba uje hapa duniani. Na ndio maana baada ya Adamu kuasi maagizo yale ya Mungu, ilibidi Mungu apange mpango mwingine mpya ambao utamwezesha sasa, kwa sababu ardhi hii au nchi hii ililaaniwa kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu akawa anakufa. Akifa anaenda wapi? Mungu bado hakutaka aende wapi? Mbinguni. Alimtengenezea eneo la mapumziko. Sema eneo la mapumziko. Kipindi kabla ya Yesu kufufuka ilikuwa ni eneo moja linaitwa kuzimu. Na ndio maana Yesu alitoa mfano wa yule ambaye ni tajiri na Lazaro. Walikufa wote, walienda wapi? Kuzimu. Lakini kwa kuna maeneo yamegawanywa. Moja wameenda eneo la mapumziko kifuani mwa Ibrahimu, na wengine anakuwa chini sehemu ya mateso. Na yule wa mateso anaweza akamuona wa asiye na mateso, na yule wa sio wa mateso anaweza kumuona anayeteseka. Kwa hiyo baada ya Yesu kufa alienda akawahamisha wale waliokufa. Na ndio maana Biblia inasema alipokufa wafu watakatifu walionekana, makaburi yao yalifumuka. Kipindi cha Pasaka jamani, tulijifunza makaburi yalifumuka na wale watakatifu wakaonekana wapi? Yerusalemu. Na ndipo ambapo Yesu akawahamishia eneo, akawapeleka eneo linaloitwa peponi. Nakumbuka kati akiwa msalabani, yule mwizi, yule mnyang'anyi alimwambia leo utakuwa mahali pema wapi? Peponi. Kwa hiyo peponi sio mbinguni, ni eneo la masubirio, ni waiting lounge. Unapoenda kwa ofisi kubwa kubwa hizi, kuna sehemu ya masubirio kabla kuonana na mkuu, manager au nani au rais, utakaa pale katika ile waiting nini lounge, mnasubiri nani huyo mtu aje muweze kufanya pale mazungumzo. Ni sehemu ya kupumzika. Kwa hiyo peponi ni sehemu ya kupumzika, sio wapi? Sio mbinguni. Ni eneo la kiroho ambalo Mungu amelitenga kwa ajili ya watakatifu wapumzike, waliokufa katika Kristo Yesu, waliomaliza kazi zao. Bado Mungu hawataki mbinguni. Amewaweka wapi? Maeneo ya mapumziko, wamsubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wamsubiri? Kwa sababu kazi kishaisha, nchi hii tunaiona itasukwa sukwa, itatupwa wapi? Motoni. Alafu baadaye itakuja nchi mpya na mbingu. Sijui tunaelewana wapendwa? Tusome kitabu kile cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza na wa pili. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza, yani hii hapa tunaiona, na nchi ya kwanza hii tuliyokanyaga, zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Hiyo nchi mpya inayokuja itakuwa haina bahari tena. Mstari wa pili anasema, nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka wapi? Mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Na mstari wa 10 anasema na wa 11, akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka wapi? Mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu na wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi kama bilauri. Kwa hiyo baada ya kazi yote, Mungu akishafinyanga hii akaitupa motoni, ataileta mbingu mpya, ambapo hapo ndipo ambapo sisi watakatifu tutakuja kuishi tena hapa duniani, lakini dunia Mpya, sio wapi? Kwa nini Mungu analeta hivi? Kwa sababu amesema mbingu za nani? Za Mungu, na nchi amewapa nani? Wanadamu. Kwa hiyo wewe unapoambiwa umeokoka ili uende mbinguni, hapana. Hujaokoka ili uende mbinguni, umeokoka ili umtumikie Mungu. Mwambie jirani yako umeokoka ili umtumikie Mungu. Haleluya. Umeokoka ili umtumikie Mungu. Kunao wajibu ambao Mungu amekupa uweze kuufanya. Kila kitu katika nchi hii, katika ardhi tunachokiona kinacho wajibu kwa wakati husika. Kila kitu. Na ndio maana mkulima mmoja alikuwa anapalilia shamba lake. Wakati alipalilia shamba lake, bosi akaja akataka ale matunda katika mti fulani. Ule mti ukaonekana hauna nini? Matunda. Yule mtunza bustani akamwambia, Bwana, niachie huu mti miaka miwili mitatu. Ukija tena baada ya miaka mitatu hauna matunda, ndio tufanyeje? Tuukate. Maana kila kitu kina nini? Kina faida. Mti wenyewe upo kwa ajili ya kutoa matunda, na wewe upo pia kwa ajili ya kutoa vipawa vyako ambavyo Mungu amekuwekea ndani, viweze kuwa baraka kwa kanisa, viweze kuwa baraka kwa familia yako, viweze kuwa baraka kwa nchi, iweze kuwa baraka popote pale unapokuwa. Mungu analo kusudi na wewe. Kwa hiyo hujaokolewa uende mbinguni, umeokolewa uweze kumtumikia Mungu. Na ukishamaliza kazi yako hautaenda mbinguni, utaenda sehemu ya mapumziko ukimsubiri Yesu, kwa sababu Yesu atawafufua wote waliokufa siku atakapokuja mara ya pili. Yesu atakapokuja mara ya pili, wale wote, Biblia inasema sisi tulio hai tutanyakuliwa kwanza, sawa? Alafu wale waliolala wataamshwa, alafu tutatawala na Yesu hapa duniani miaka 1000. Sisi tunaelewana? Ukiwa mwaminifu utapewa, kama uko mwaminifu hapa Luzando utakuwa ndo mwenyekiti wa vitongoji hapa. Ukiwa mwaminifu sana unakuwa ni mkuu wa mkoa wa kipindi hiko. Yesu ndo atakuwa anatawala na watu wake miaka mingapi? 1000. Sasa Biblia inasema watakaofanya wengi kuwaleta kwa Yesu watang'aa. Kwa hiyo kutakuwa tuna madaraja. Ndio wote tumeokoka, lakini kuna wengine watang'aa zaidi, wengine ndo wataingia kama chupuchupu, yani wamepona yani. Sasa ili mradi mimi nipo na Yesu haina shida. Lakini isitokee hivyo, kwa sababu Biblia inasema kila mtu kazi yake itafanyaje? Itapimwa. Kuna kazi zenyewe zinapimwa na moto. Kama kazi yako ni manyasi yanaungua, lakini utakuwa umeponea chupu chupu, usiende wapi? Alma nusura inaitwa. Kwa hiyo ndugu yangu, ndo maana Sunday school inatuboost ujumbe wetu wa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba lazima tumtumikie Mungu. Weka akilini mwako, sijaokolewa ili niende mbinguni. Weka akilini mwako kwamba nimeokolewa ili nimtumikie Mungu. Na kila mtu katika eneo lake ni mtumishi. Wiki iliyopita tulimwangalia Dorcas. Dorcas hakuwa mwinjilisti, hakuwa shemasi, hakuwa mzee wa kanisa, lakini yeye alikuwa ni mshona nguo. Kwa kushona nguo zile alifanya huduma ya Mungu, alikuwa anamtumikia Mungu. Hata alipokufa wamama walilia, wakasema huyu anatubarikia, anatushonea nguo, wamama wajane. Na ndipo Petro akaenda akafanyaje? Akaomba kwa ajili ya yule mama, akafufuliwa. Kwa hiyo ndugu yangu, kama hauna cha kitu chochote, ukifa ndo watu watashungilia, watasema hey, bora kaenda, kwa sababu ulikuwa ni hasara. Lakini ukifa au kaumwa, unashangaa watu wanavyokulilia, Mungu mkumbuke mtu huyu, Bwana msaidie. Unamkumbuka yule ambaye aliwajengea sinagogi, wakati anaenda kumwomba Yesu msaada, walienda tena hata yeye akuongea, watu wapambe ndo Bwana ametujengea nini sinagogi huyu. Kwa muda mwingine mpendwa, unaweza ukawa unatembea unaishi kwa maombi ya watu maelfu maelfu, kwa sababu unamtumikia Mungu, unabariki maisha ya watu. Lakini ndugu yangu, mchungaji asipokukumbuka hamna mtu mwingine atakaye kukumbuka, kwa sababu mtu mwingine hata kujiombea mwenyewe ni issue. Kasharudi nyumbani kachoka, Kutwa nzima alikuwa kwenye pilika pilika, yupo kitandani. Oh baba, yuko hata kusema amina, ameshalala kitambo. Unaishi tu kwa maombi ya watu. Sasa ni bora umtumikie Mungu ili watu wanaokaa katika maombi wakutaje, baba mkumbuke fulani, baba mkumbuke fulani. Hujue hata mtu akiwa katika maombi, hujua anawakumbuka wale ambao sana sana wanamgusa sana moyoni. Alafu baadaye anakuja na hao wengine Mungu wakumbuke. Sasa usiwe katika hao wengine, bali utajwe jina lako fulani, baba mkumbuke fulani. Mimi naombeaga kwa majina yenu jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisemagi na wale wote, sasa nyinyi wote sinawakumbuka kwa sababu bado kanisa lijao la maelfu. Kwa hiyo naanza kuomba mmoja mmoja, naombeaga jamani, haleluya, haleluya. Sasa wakija wakiwa wengi, nitakuwa nakumbuka wale ambao wanagusa kazi ya Mungu. Hiyo ndio ukweli jamani, ndio tukishafika watu 1000, alafu kuna mtu yeye akija tu amekaa ibada kisha nduki. Alafu kuna mwingine anahakikisha kazi ya Mungu iko vizuri, kazi ya Mungu inamelemeta, mara kaleta speaker, mara sijui kanunua viti vya watoto, mara sijui kaleta kapeti, mara kaleta Yesu. Utabiri unamwombea Mungu, Mungu mlinde huyu mtu, akiondoka itakuwa ni issue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kumtumikia Mungu kuna faida nyingi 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 sana. Tunapomtumikia Mungu ziko faida nyingi ambazo tunazipata kama watoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa napitia tu kwa ufupi kwa wiki iliyopita. Faida tuliona ulinzi, tukasema pia baraka za Mungu hukaa juu yako tunapomtumikia Mungu. Baraka za Mungu, je, tunapohitaji ni baraka. Tulisema Yakobo alienda wapi? Alienda kwa mjomba wake Labani akiwa na fimbo yake, lakini alikuwa na baraka za nani? Za baba yake. Akarudi ni tajiri na mifugo na mali nyingi na jeshi kubwa. Anarudi. Kwa nini? Alikuwa na baraka. Kwa hiyo sisi tukiwa na baraka, baraka ndio vitavuta vitu vyote. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, nao mambo mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo wewe unahitaji mpate Mungu ambaye ndio mtoa baraka. Akishakupa baraka watu huwa wana, na hata Biblia inasema mtu anayemcha Mungu, Mungu huwapatanisha hata na adui zake. Nadhani ipo katika Mithali, sijainukuu vizuri, lakini nasema Mungu huwapatanisha na adui zake wale ambao wanamtegemea Mungu. Kwa sababu gani? Hizo ni baraka ambazo Mungu anatupa. Tuliangalia baraka ngapi? Ilikuwa 2, 3. Waandishi hamjaandikaga? Tuliongelea 2 3. Na uponyaji Tuliongea ya kwanza nini? Baraka. Ya pili, ya tatu Nini? Siku. Nilikuwa bado sizungumzia tu kwa ufupi kidogo tu. Zilikuwa ni 2. Haleluya. Leo tunaendelea. Leo tunaendelea. Ulinzi ndo tuliishia hapo. Leo tunaendelea. Ukimtumikia Mungu, faida ya kumtumikia Mungu ni kuishi na heshima ya Mungu. Kuishi na heshima ya Mungu. Kuishi na heshima ya Mungu. Jamani, si tunaona watu wengine unaweza kukutana na mtu unasema hivi huyu mbona mdogo tu afu aniheshimu. Heshima yenyewe tunayotegemea ni ile shikamoo Shikamoo. Mbona huyu mdogo kabisa ni heshimu, anisalimii. Sasa uhitaji kuomba hizo shikamoo, utazipata sana. Unahitaji kumtumikia Mungu akupe heshima. Haleluya. Heshima ni zaidi ya shikamoo. Heshima ni zaidi ya nini? Ya shikamoo. Namonaga mtu mmoja, mtumishi mmoja ni yupo hapa Tanzania. Wapo kama wawili, tuseme wapo wengi, lakini na washangao watatu. Ni mdogo. Kwangu mimi ni mdogo, hata hajafika miaka 30.
Lakini kwa sababu ya jinsi anavyomtumikia Mungu, anaheshima, yaani watu wanamheshimu. Akienda mtumishi, mtumishi mpana mkono, wanamheshimu kwa sababu kambeba Mungu ndani yake. Na ndio Biblia inavyosema kwamba yeyote atakayenitumikia, tusome kitabu kile cha Yohana sura 12:26. Biblia inasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Kwa hiyo ukimtumikia Mungu unaishi na heshima ya Mungu, na ukiishi na heshima ya Mungu, popote utakapokuwa watu watakupa heshima, watu watakutambua kwamba wewe upo, kwamba ni mtumishi wa Mungu. Na nilisema si lazima ushike maiki, si lazima uimbe kwaya, si lazima uwe mwinjilisti, lakini kuna eneo ambalo Mungu amekupa kumtumikia. Na nilisema mfano Dorcas alikuwa ni mshonaji. Ushonaji wake uliwasaidia watu wa Mungu, ulifanya kazi ya Mungu kwa wale wamama wajane ambao hawana fedha ya kununua mavazi. Yeye alikuwa anashona, anawapatia mavazi bure. Kwa hiyo kwa kazi yake alikuwa anakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija katika kipindi cha Yesu, kulikuwa kuna wamama ambao wanaitegemeza kazi ya Yesu. Hawa wamama kulikuwa kuna Yohana, yani kwa hii tutofautishe na Yohana, tuite Joan au Joana. Yesu asifiwe. Ndio kulikuwa kuna Joana, kulikuwa kuna wakili, alikuwa ni wakili wa Herode. Walikuwa kuna kina Mariamu ambao Biblia inasema walitoa mali zao kuhakikisha kazi ya Yesu inaenda nini? Vizuri. Huko napo ilikuwa ni kumtumikia Mungu. Hawaoni madhabahuni huko, hawaoni popote pale, lakini fedha yao ilikuwa inampeleka mchungaji nani Yesu ale atembee kule na kule akifanya kazi ya Mungu kwa urahisi. Kwa hiyo ndugu yangu, unayo kazi, unapaswa kuijua na kuitambua kazi gani Mungu aliyonipa ambayo amekupa wajibu ya kuifanya. Kama ni kuitegemeza Injili ili watu waokolewe, kama kufanya mambo mbalimbali, fanya ili kwamba Mungu aikumbuke sadaka yako. Jamani, haleluya. Tunapoenda live tunagusa watu maelfu wanaangalia huko katika mitandao, wanatuletea mrejesho. Bando tunaloenda nalo kwa mwezi ni 70,000, si ndio wapendwa? Ni 70,000. Kwa hiyo mtu anatoa bando lake, tunaweka hapo, watu wanatufuatilia kwa mtandaoni. Na nikwambia kuna nchi ambazo ishu kwenda Omani, kwenda ibadani ni ishu, wafanyakazi wapo kule, wadada wa kazi wanatufuatilia. Wengine China ni ishu, wengine wapo Ujerumani wanatufuatilia. Tunaona feedback kwamba bana unatubariki na haya mafundisho. Kwa nini? Kuna mtu katoa sadaka yake ya nini? 70,000, mtandao uende hewani, si ndio? Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyo naye ni mtumishi na Mungu anafanya nini? Anambariki. Kwa hiyo huo ni utumishi pia. Mwingine anasema mimi utumishi wangu kanisani nitahakikisha kanisa linakuwa safi. Kwa hiyo anakuja hapa na vumbi lote ili atamwaga maji, atafagia, vumbi linapungua. Na huyo ni nani? Ni mtumishi wa nani? Lakini hapa hamumuoni kwenye kamera, lakini tayari anafanya. Alafu kuna mwingine mtumishi wake yeye ni kuhakikisha anamwombea mchungaji, kama yule mama ambaye tulimsoma katika kitabu cha Luka, ambapo Yesu wakati anakuja, Biblia inasema ni yule binti Fanueli Ana, ambaye alikuwa hekaluni siku zote akiomba kwa habari ya ujio wa nani? Wa Yesu. Maanake huyu naye alikuwa ni mtumishi katika eneo la maombi, akimwombea Yesu azaliwe, akimwombea ulinzi uwepo juu ya Yesu. Na ndio maana Yesu wakati anazaliwa watoto waliuliwa chini ya miaka 2, lakini Yesu hakuuawa kwa sababu kuna mtu aliomba. Malaika akaenda kwa Yusufu akamwambia mtoe mtoto. Kwa nini? Kuna mtu ambaye anaomba. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo Mungu amekuweka, ndio kazi yako kuifanya kwa uzuri. Kuna mwingine atasema bana, hata kama tupo kwenye nani rabati hapa, tunahitaji tuwe na vyombo, tuwe na drums, tuwe na maiki nyingi, tuwe na ngoma, vinanda. Huo nao ni utumishi wa nani? Wa Mungu. Lakini huku mbele hutamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tulitolewa mfano mmoja.
Mchungaji mmoja aliona maono kwamba amekufa, na wakati yale maono ameona amekufa, akamwona kuna kabibi fulani kapo kanisani. Wakati wanapewa taji, yule bibi alipewa taji kubwa kuliko hata mchungaji. Taji kubwa ameveshwa pap. Mchungaji akaanza kukasirika, mimi imekuwaje? Ninahubiri, ninaenda mikutano, Mungu, watu wanafunguliwa mapepo, watu wanatoka, wanafunguliwa, wanawekwa huru na vifungo vya giza. Imekuwaje huyu anapokea taji kubwa kuliko mimi? Na ndipo Mungu akamwonyesha, unamwona akiwa anaomba, anakuombea Mungu ibariki huduma ya mchungaji. Kwa kumbe ile miujiza ilikuwa kwa sababu ya yule mama anayeomba, lakini watu hawamuoni. Kwa kuna watu wengine mtapata mataji makubwa, mpo nyuma ya pazia muonekani, mtapata mataji makubwa kuliko mchungaji. Na mimi nitapambana ni wazidi kwa jina la Yesu, msije mkanizidi kwa jina la Yesu. Haleluya. Unaweza ukapata taji kubwa kuliko mchungaji ambaye amekuja hapa aanze huduma, lakini wewe kwa sababu upo nyuma ya mchungaji, unafanya kazi ya Mungu, sio kwa watu ili wakuone, kwa ajili ya Mungu aone kile ambacho umekibeba. Utashangaa siku ya siku unapata taji kubwa kuliko la mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana kila mtu atambue eneo ambalo Mungu amemweka. Tambua ule wito ambao Mungu amekuitia. Tambua utumishi gani ambao Mungu amekuitia. Tumejifunza hapa kwamba yote anayemtumikia Mungu anapata heshima. Kwa hiyo hiyo heshima itakusaidia maeneo ambapo umekwama, Mungu kukuheshimisha. Maeneo ambapo unahitaji kwenda, unashangaa vitu vinakuwa rahisi kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Nakumbuka wakati nimeenda Mbeya, wakapata taarifa zangu kwamba huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, nilikuwa nafuatilia kitu fulani. Yule mwalimu aliposikia kwamba oh, mtumishi wa Mungu tena aliniona kanisani nilipoenda nikasalimia, jamani nimefuata vitu fulani, Jumatatu yake alinikaribia. Nasikia huyo mwalimu ni mkali sana, lakini mimi mtumishi wa Mungu kali, una kitu gani unataka? Akanifuatilia, akahangaikia haraka sana na mambo yakaenda vizuri. Kuna muda mwingine unahitaji kutoa fedha ili mambo yako yaende. Unahitaji kumtumikia Mungu ili akupe heshima. Pale unapoenda unashangaa vitu vyako vinaenda tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumikia Mungu. Hauhitaji kupata vitu mbalimbali, sijui uende ufanyeje na nini na nini na nini, uombewe, sijui upewe fagio la upako, upewe sijui nini mafuta na kila kitu. Unahitaji kumtumikia Mungu. Unapomtumikia Mungu kunalipa, kwa sababu Yesu mwenyewe amesema yeyote atakayenitumikia na anifuate, Baba yangu atamheshimu. Kwa hiyo unayo heshima ya Mungu kumtumikia Mungu. Kwa hiyo angalia, mtumishi wa Mungu, kazi yako ni ipi? Mtikishe mwenzio jirani yako, mwambie kazi yako ni ipi? Utumishi wako ni upi? Mtikishe tena, mwambie utumishi wako ni upi? Usikae tu, hata kiti kinakushinda, kwa sababu kiti hiki ambacho umekikalia, kazi yako kubwa ni kukubeba wewe, mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo unashindwa hata na mtumishi, kwa sababu siku ya siku kiti kitaenda kutoa habari kwa Mungu kwamba Mungu, niliwabeba sana, kuna wengine walikuwa ni wazito lakini sijawaangusha. Yesu asifiwe sana. Wengine si unajua watu wana kilo. Haleluya. Kiti kinaenda kutoa hesabu kwa Mungu kwamba nimebeba watu wazito na sijawaangusha. Na Mungu atambia, hongera mtumwa mwema na mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kila mtu, kila kazi itapimwa. Kila kazi itafanyaje jamani? Itapimwa kama inafaa au haifai. Kwa tunayo kazi ya kuhakikisha kwamba tupo duniani tunamtumikia Mungu kwa kila uwezo, kwa nguvu zetu. Yesu asifiwe sana. Kwa Nguvu zetu na uwezo wetu, kwa namna tunavyoweza tumtumikia Mungu kwa uwezo wote, kwa akili zote, maana kila kazi itapimwa, kila kazi itapimwa. Kwa hiyo ndugu yangu, Bwana tusaidie siku ya kutoa hesabu. Jambo linalofuata baada ya kuheshimiwa na Mungu, faida ya kumtumikia Mungu, unapewa kumiliki pamoja naye katika ufalme wake. Yohana sura ile ya 12:26 pale pale anasema, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Kwa hiyo wewe ukiwa mtumishi wa Mungu, pale ambapo Yesu atakuwa na wewe utakuwa. Pale atakapokuja kutawala mataifa miaka 1000, na wewe utakuwa pembeni yake mkitawala pamoja naye. Miaka 1000 itakapoisha, itakapokuja nchi mpya na mbingu mpya, bado Biblia inasema maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kwa hiyo atakuja kukaa nao, Biblia inasema nao atakuwa Mungu kwao, nao atakuwa watoto wake. Kwa hiyo tunakuwa naye popote tunapokuwa. Ni Yesu peke yake tu ambaye ana uhakika wa kutuambia pale alipo na sisi tutakuwepo. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kutupa uhakika kwamba mimi nilipo na mimi nitakuwepo. Unaweza kuona rafiki mwenye uwezo mkubwa, wenye fedha nyingi, anaweza kwenda China, anaweza kwenda Dubai, lakini siku ya kwenda Dubai ataenda peke yake, hawezi kwenda na wewe kwa sababu hiyo ndio bajeti yake, ndio uwezo wako, ndio uwezo wake. Hata kama ana hela kiasi gani atakuacha tu. Lakini Yesu anasema nilipo na nyinyi mtakuwepo. Haleluya. Na siku zote Yesu yeye yupo katika maeneo mazuri kule mbinguni. Jinsi palivyo ni barabara za sio lami au vumbi kama hivi Ruzando, barabara zake ni za dhahabu, dhahabu safi. Kuna madini kule mazuri, ndipo kwa Yesu. Kwa hiyo maana yake tukimtumikia Mungu, uwepo wake utafanya pia maisha yetu yawe mazuri popote tunapokuwa. Kama kwake ni kuzuri, kwa nini wanaye mahali pake pao pawe pabaya? Yesu anatuambia alipo yeye na sisi tutakuwepo. Nikwambia tutakuja kumiliki naye miaka 1000, lakini baada ya hukumu mbingu mpya na nchi mpya itakuwepo, na Yesu ndio atakuwa mtawala. Sasa tutaishi naye. Haleluya. Mtumikie Mungu. Na ndio maana Yesu akawapa tahadhari watumishi wake katika kitabu cha Luka, anawaambia kwamba msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, msifurahi kwa sababu wagonjwa wanaponywa, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Ndio furaha yetu kwamba tunapomtumikia Mungu majina yetu yanaandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa hiyo hatupaswi kulegalega katika kumtumikia Mungu. Tufanye kwa kazi, kwa nguvu na kwa uwezo mkubwa. Jamani, haleluya, haleluya. Jambo linalofuata, nini kinatokea tunapomtumikia Mungu? Unamfanya Mungu kutotulia kwa ajili ya maisha yako. Unamfanya Mungu ahangaike kwa ajili yako. Unamfanya Mungu asitulie kwa ajili ya maisha yako. Unapopata changamoto, Mungu anakuwa yupo karibu sana kukusaidia. Jamani, haleluya, haleluya. Kitabu kile cha Isaya sura ya 62 1 mpaka 4. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nao utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nao utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako.
Hutaitwa tena uliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana amekufurahia na nchi yako itaolewa. Jamani, haleluya! Unapomtumikia Mungu kwa eneo ambalo Mungu amekupa kumtumikia, Mungu anahangaika sana na maisha yako. Tumeona hapa Biblia inasema kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Maana yake ukiondoa Yerusalemu kaweka jina lako, ukiondoa Sayuni unaweka jina lako, kwamba mpaka haki yako itakapotokea. Mungu hatulii mpaka kile ambacho unakihitaji, ile haki iliyopotea iweze kurejeshiwa, ndipo atakapotulia. La sivyo hata kaa atulie kwa ajili yako. Natoaga mifano sana kwa habari ya namna ambavyo sisi kama wazazi tunavyohangaika watoto wetu wasikose chakula. Unapokosa utahangaika, au umekosa vyote, utabidi hata ukakope ili watoto wale. Unahangaika, unaona kabisa mimi nawajibika na hii familia, lazima ile chakula. Unahangaika, lazima ipate ada. Unahangaika ipate mavazi, unahangaika. Sasa ndivyo anavyokuwa Mungu, ni mara mia. Mungu anapoona mtumishi, mtu ambaye anamletea faida, hatulii kwa ajili ya maisha yake. Atahangaisha watu waweze kuhangaika kwa ajili na kumkumbuka yule mtu. Watamwazisha tu kwamba hebu mtu fulani mkumbuke. Washangaa wanampigia simu au wanakupigia simu, wanakusaidia hata kutatua jambo ambalo lilikuwa ni gumu. Wakati kitabu kile cha Matendo ya Mitume, wakati Petro amekamatwa, Petro alivyokamatwa, nini kilichotokea? Kwa mara ya kwanza Petro anahubiri mkutano. Watu wangapi wanaokoka wapendwa? Watu 3,000 kwa mara ya kwanza. Na nasemaga kwamba watu 3,000 ni wanaume waliohesabiwa, si ndio? Maana yake katika kusanyiko lolote mara nyingi wanawake ni 2 ya 3 ya kusanyiko na watoto, sawa? 2 ya 3. Kama wanaume wapo 10, wanawake hapo wapo wangapi? 20. Jumla ni 30, si ndio? Kwa hiyo kama umeokoka watu 3,000, maanake wa kike huo na uhakika kabisa pale kuna wanawake wengine 6,000 pale na wenyewe walikuwepo. Ukijumlisha na ile 3,000 na watu wangapi? 9,000 kwa wakati mmoja kanisa linaanza. Hivi mnaanza kanisa na watu 9,000 kwa hesabu zangu, lakini Biblia imesema ni watu wangapi? 3,000. Lakini hata ukianza kanisa na watu 3,000, jamani, watu 3,000 wanaenda kubatizwa mara moja. Kile kiwanja situshakinunua siku nyingi. Haleluya! Kile kiwanja tushakinunua siku nyingi, watu 3,000. Na ilikuwa tunahitaji milioni ngapi? Milioni 30. Haya, katika hiyo milioni 30, katika watu 3,000 wanatakiwa watoe shilingi ngapi ngapi? Unaweza kukuta kama 10,000. Hebu mtu anipigie hesabu. Milioni 30 gawanya kwa watu 3,000, gawanya kwa 3,000 ni shilingi ngapi? 10,000. Kwa hiyo unashangaa kanisa kila mtu anatoa shilingi ngapi? 10,000 tu. Tayari tushapata eneo letu la kutosha. Jamani, haleluya. Nataka nikupe thamani ambayo Mungu anamwangalia mtumishi wake. Kwa hiyo siku ya kwanza Petro anasababisha ufalme wa Mungu unapata faida ya watu 3,000, si ndio? Ukija kibiashara, huyu mtu ndo ameajiriwa kwenye kampuni ya Mungu Company Limited. Alafu siku ya kwanza anaripoti kazini, kulikuwa hakuna mauzo, lakini siku ya kwanza anasababisha mauzo ya milioni 30 kwa siku moja. Siku tunachukulia watu sasa, tunaita kwenye biashara sasa, tunaleta sura ya kibiashara, sura ya Kichaga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya Kichaga au ya Kikinga. Wanauza hela tu. Haleluya. Jamani, haleluya. Watu tuchukulie milioni 30. Siku ya kwanza mtu analeta kampuni elfu milioni ngapi? 30. Alafu tunapoelekea Yesu, yule nani? Petro alikamatwa, si ndio? Kipindi hiko Herode alianza kulitesa kanisa, alikamata watu akawaua, na baadaye akaona kwamba watu wanafurahia, wale ambao sio walio nje kinyume na msalaba walifurahia, akamkamata na nani? Na Petro.
ili kwamba kesho yake afanyaje? Amuue na yeye, ili anyamazishe kanisa lisifanye nini? Lisikue. Kwa sababu siku ya kwanza tu watu 3,000 pa wanaokoka. Na Mungu akaangalia yule mtumishi wangu, siku ambayo Petro amekamatwa, Biblia inasema kanisa liliomba kwa nini? Kwa juhudi. Ni sura ngapi? Kanisa liliomba kwa nini? Kwa juhudi. Walipokutanyika tu hapo, walipokutanika wakaanza kuomba kwa juhudi. Watu maelfu kwa maelfu walikutanika mahali pale, wanaomba, Mungu kumbuke, kumbuke mtumishi wako, kumbuke mtumishi wako Petro. Na kumbuka Yesu ndo alitamka kwa Petro kwamba wewe ndio Petro, katika mwamba huu, yani ule ukili, nitalijenga nini? Kanisa langu. Kwa hiyo ndio ni kama askofu wa kwanza. Umepashapata ngapi? Matendo sura 12 tusome pale. Mstari wa ngapi? 12:5. Biblia inasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, tataka nianzie hapo juu kidogo. Panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono wake akawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa amewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari. Vikosi vingapi jamani? Vinne vya askari wamlinde. Wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Biblia inasema basi Petro alilindwa gerezani na kanisa likamwomba Mungu. Kanisa likafanyaje? Kanisa likafanyaje jamani? Likamwomba Mungu. Sorry, nimepotea. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi, kwa ajili ya nani? Yake. Kwa ajili ya nani? Mwambie jirani yako, kwa ajili ya Petro. Kanisa liliomba kwa juhudi. Sasa piga picha, waliookoka hapa walikuwa 3,000, si ndio? Lakini baadaye bado watu waliendelea kuokoka. Hii ni sura 12. Watu waliendelea kufanyaje? Kuokoka. Maana watu walikuwa ni zaidi ya 3,000 au 10,000. Hao watu wanamuomba kwa ajili ya mtu gani? Petro, mtu mmoja. Bwana afanyeje? Kwa hiyo nimekwambia faida ya kumtumikia Mungu. Mungu atawagusa watu wao wanakesha wanaomba kwa ajili yako. Bwana mwepushe na ajali, mwepushe. Watu wengi wanaomba kwa ajili yako. Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya kugusa maisha yako. Kwa hiyo Petro, kanisa zima likamwomba Mungu. Biblia inasema mstari wa 6, hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro bavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma na kuingia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yamkini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya! Tunaona faida hapa. Kanisa linahangaika kwa ajili ya nani? Ya Petro. Unamwombea Petro kwa sababu Petro ni mtumishi wa Bwana.
Aliwafanya wakamjua Mungu, wakawa wakaanza kumwombea Mungu msaidie. Kumbuka wengine kina Yakobo wameuawa na wengine wameuawa, amebaki na amekamatwa Petro kama kiongozi. Wanajua wakimuua Petro wamemaliza kazi. Wanajua wakimuua Petro kazi imeisha. Na ndipo tunaona sasa Biblia inasema lile andiko la Isaya tulilosoma, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Mungu atulii. Kwanza anagusa watu waombe, kwa sababu Mungu hawezi kufanya kitu bila watu kusema. Ndio maana Biblia inasema mtakaofunga duniani mbinguni umefanyaje? Umefungwa. Mtakaofunguliwa duniani mbinguni umefanyaje? Kwa maana yake asipokuwepo mtu wa kusema, vitu vinabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu akagusa kwanza watu, hebu niombeni ili nisababishe mimi nifanye. Na kwa sababu nimekwambia ameleta faida ya milioni 30 ndani ya kampuni ndani ya siku moja. Alipopata shida Petro, Biblia inasema alikuwa amelala au anaomba kule gerezani. Tuliposoma hapa, Petro alikuwa anaomba au amelala? Naomba mnijibu wote, Petro alikuwa amefanyaje? Alikuwa amelala. Lakini si yupo kwenye majanga, mbona aombi? Lakini amefanyaje? Amelala. Kwa nini? Anajua mimi ni mtumishi wa Bwana, nimepewa hii ni likizo tu, nimekuja kupumzika huku. Bwana wakati wote atakuja kunitoa. Haleluya! Kwa tunapopitia changamoto, sio kwamba Mungu amekuacha, amekupa likizo. Muda mwingine umeutesa mwili wako, hata kama umeenda hospitali operation, ile ni mapumziko. Umeenda kupumzika kwanza, kuepushana pilika pilika za mwili, uliuchosha mwili muda mrefu. Mungu anakuambia sasa nakupa mapumziko. Kwa sababu nikikwambia upumziko huwezi kupumzika. Kila siku unaitafuta hela kwa kazi zote, lazima nikupumzishe kwanza. Haleluya. Petro akawa yupo gerezani, amelala, anajua ni mapumziko, kwa sababu Mungu hawezi akamuniacha nikaangamia mahali hapa gerezani. Haleluya. Na ndipo Petro amejilalia, haombi. Na ndugu yangu, ukimtumikia Mungu wakati wa shida yako, huna maombi, utaomba nini? Utashangaa tu umetulia tu, umerelax. Petro amelala, lakini watu hawalali, ndio kwanza wanaomba, oh, rika satapaya, Baba muondoe Petro kule, oh Baba likumbuke, mkumbuke. Watu wanahangaika kwa ajili ya Petro, lakini Petro mwenyewe kafanyaje? Anakoroma, krrr, ametulia kule gerezani. Kwa hiyo Mungu, unapomtumikia Mungu anatuma watu wasimame kwa ajili yako kukuombea, lakini baada ya hapo Mungu akuachi upotee katika hayo maangamizi yanayokutesa. Ataagiza malaika akutoe. Haleluya. Wakati Petro amelala, kanisa linaomba, malaika we malaika, mbona umekaa tu huku? Nenda kule kwa Petro. Mimi ninasema tu kwa kilugha ya lugha zetu za huku duniani kwamba wewe unaona Petro ameteseka kule afu umekaa huku. Inawezekana alimpiga hata kofi kumshtua. Mungu akampiga kofi malaika, we pap, nenda kule Petro amefanyaje? Kafungwa. Sawa. Malaika anafanyaje? Anaenda kule, anamkuta Petro kalala, akamwambia we Petro, ampige wapi? Ubavuni. Pa pa, we amka. Petro akashtuka, naamka tena wakati nipo huku. Naamka nini tena? Amevaa nguo zako, akajivaa, akashangaa vifungo vilivyofungwa vinafunguka. Lakini kumbuka gereza ambalo kwa amewekwa Petro, alikuwa amefungwa na maaskari. Yani mfungwa anafungwa na nani? Na askari wa kumlinda. Kwa hiyo kama alifungwa cheni huku mguu na mguu, yupo na askari umefungwa mguu, yuko na askari umefungwa. Kwa hiyo wamelala wote pamoja, miguu na mikono imefungwa. Alipofika yule malaika, vifungo vifanyaje? Vikamwachia. Haleluya! Kuna muda mwingine uhitaji kuomba vifungo vikuachie. Unahitaji kumtumikia Mungu. Kwenye kumtumikia Mungu utaona vifungo vyenyewe ambavyo vilikuwa vimekufunga vinakatika vyenyewe, wala uhitaji maombi, unahitaji kumtumikia Mungu, kwa sababu Mungu huwa anamsafisha yule ambaye anamtumikia aweze kuwa vizuri, aweze akatumikiwa na mtu ambaye ana vifungo. Atahakikisha vifungo vimekuachia. Kama kwa kuna limitations za kifamilia, huwezi kuolewa, huwezi kuoa, huwezi kushika hela kiasi fulani, Mungu anavifungua hivyo vifungo vyote kwa sababu umekaza kumtumikia Mungu. Haleluya. Kwa muda mwingine uhitaji kwanza kuombewa maombi, unawekewa mikono, kipara kitaota. Unawekewa na miguu, ndugu yangu. Wengine wanaombea vibaya. Nimeona mtu mwingine anataka kuombea, unaumwa wapi? Unaumwa tumbo. Anazungusha kwanza, anakupiga tumboni, anakurukia tumboni, mtu unaanguka kule. Sasa Jamani, sasa mateso haya nini? Usiendelee kuteseka hivyo. Kodi ninakupa leo, tumikie Mungu. Mungu hatatulia kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Petro wakati anaamshwa, amka, vifungo vikamfunguka, akaanza kutoka, akaanza kutembea, aelewi elewi, anaambia chukua mavazi, anaanza kutoka. Unajua ile gereza ambalo kwa wanawekwa wafungwa ulikuwa ni ndani kule, lakini kuna mageti kama manne lazima upite. Kwa hiyo akashangaa, na kati anatembea, geti la kwanza linafunguka, geti la pili linafunguka, la tatu linafunguka, la nne linafunguka, mpaka anatoka nje, aelewi elewi hii imekuwaje? Na ndivyo itavyokuwa kwako unapomtumikia Mungu. Bwana ataanza kufungua yale malango ya baraka yaliyofungwa kwa ajili yako. Utashangaa baraka, lango la kwanza linafunguka, utaenda lango la pili litafunguka, la tatu itafunguka, hata utatoka nje utaanza kushangaa hii imekuwaje? Ni Bwana anafanya kwa wale ambao wanamtumikia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapomtumikia Mungu, Mungu anahangaika kwa ajili ya maisha yako. Kuna maeneo ambayo walikuwa wamekufungia, wamekuzuia usipite, utapita kwa sababu unamtumikia Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndugu yangu, changamka katika kumtumikia Mungu. Tunaweza tukakuombea sana, tukaanzisha huduma maombi na maombezi. Tutakuombea kweli utafunguliwa, tutakuombea kweli utapata mpenyo. Lakini hii kodi ukimtumikia Mungu hautahitaji tena kuombewa, ni Mungu mwenyewe atahusika kwa ajili ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Petro akatoka nje. Kwa nini Mungu anahangaika na anatuma malaika, anagusa watu wamwombee? Ni kwa sababu siku ya kwanza anahubiri alileta faida, watu 3,000 wanaokoka. Na wewe ndugu yangu, hakikisha unafanya namna uwezavyo, mtumikie Mungu, hasa kwa kuipeleka injili ya Yesu mbele. Mungu utashangaa anakuhangaikia wewe maisha yako. Atahangaikia pale ambapo hakuko sawa sawa kwenye familia yako, kukae sawa sawa. Mungu anajali sana mtu ambaye yupo radhi kutoa fedha yake kwa ajili ya watu waokolewe. Jamani, haleluya. Mwezi huu unaenda, mwezi unaofuata ninaenda Singida. Unaweza pia ukaenda na mimi, haleluya, kwa sadaka yako. Ninaenda kule Singida, bajeti ni milioni 2. Kamilisha vitu, vyombo, usafiri wa kwenda na kurudi, chakula cha kukaa kule. Ni kanisa la kijijini. Mwaka jana tulienda Singida, eneo linaloitwa Mwakiti. Eneo lile wanamhitaji Mungu. Picha nazo nilionyesha watu wadau wa mwaka jana, wanamhitaji Mungu sana. Jamani, haleluya. Wanahitaji Mungu, lakini pia wanahitaji pia ukarimu wa wetu sisi. Kwa tuliwapelekea vitu, walifurahi sana. Kanisa wanamtumikia Mungu, akikumbuka walikuwa wanakalia viti, wanakalia mawe. Hilo kanisa walikuwa wanakalia nini? Mawe. Tuliwapelekea viti 25. Walifurahi sana. Huyo ni baraka iliyoje jamani. Watu wanatoka kukalia mawe wanakuja kukalia viti. Walibarikiwa sana na walituombea sana. Yesu asifiwe sana. Vitu tunapelekea vitu wanafurahia. Na unapogusa moyo wa watu, moyo wa Mungu kwa kuwafanya watu wamjue Kristo, waokoke, Mungu hatakaa kimya kwa ajili ya maisha yako. Kwa ndugu yangu, ukiwa na chochote unaniona kwamba mchungaji, mimi nakupeleka kwa hii hapa. Bajeti yetu bado haijakaa vizuri mpaka saa hizi, lakini tunamwamini Mungu tutaenda. Haleluya. Na tangazo tayari ishatangazwa.
Na vibali ashafuatilia, tarehe 2 mkutano unaanza kule mwezi wa 9. Kwa hiyo kama una begi, una viatu vizuri, nguo nzuri za watoto, za wakubwa, mabegi, mashuka, leta tuwapelekee watu wa kule na vitawafikia, vitawabariki sana. Tulipeka mwaka jana, tulipeka mama mmoja alitoa mashuka, alienda kununua mashuka ya mtumba mengi. Waliyapokea, walifurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Wewe piga picha, unafika eneo hili unakaribisha chakula kizuri, una ni ugali ule na mlenda ule wa Dodoma Singida, unajua ule ndio unakaribisha, huko ndio chakula cha heshima hapo ndio umepewa. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaenda huko vijijini mwezi huu tunaenda. Kwa hiyo twende pamoja na wewe na kutia moyo, karibu tu tukamtumikie Mungu pamoja. Lakini pia tunao mkutano huu unaoendelea mwezi huu wa 8 hapa hapa kanisani kwetu kwa ajili ya kuvuta roho za watu. Mtumikie Mungu katika eneo la Mungu atalokupa. Usije ukawa kama mtu ambaye ni mwangaliaji, bali uwe mwajibikaji, na Bwana atakutendea kama ambavyo alihangaika kwa ajili ya maisha ya Petro, na Mungu atahangaika kwa ajili ya maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa ajili ya Sayuni sitatulia. Kwa ajili yako wewe sitatulia. Kwa ajili yako weka jina lako kwamba Mungu hatatulia pale ambapo utamtumikia. Na kuhamasisha na kutia moyo, mtumikie Mungu ili Mungu aweze kukusaidia. Mtumikie Mungu kwa fedha yako, mtumikie Mungu kwa muda wako, mtumikie Mungu kwa mali zako, mtumikie kwa vyovyote unavyoweza, kwa akili, kwa uweza, ili Mungu aweze kukuonekania. Baraka za Mungu zipo katika wale wanaomtumikia, na jicho lake lipo kwa wale wanaomtumikia. Wewe piga picha, sisi tunakuwa wale ambao mna familia, labda una mdada wa kazi, jinsi ambavyo siku huyo mdada wa kazi anavyoumwa unapata changamoto, unasema da, Mungu mponye huyu mtu haraka. Kama unaweza unampa na hela, nenda katibiwe upesi. Unamwombea afanyaje? Apone. Sasa ikiwa mwanadamu unahangaika kwa ajili ya mtu wako, Mungu unafanya watu wanaokoka, atakaa kimya kweli? Jamani, atakaa kimya? Kwa hiyo ndugu yangu, changamka katika kumtumikia Mungu. Tunajenga msingi ili tumtumikie Mungu, kwa sababu ziko baraka mbeleni ambazo Mungu atakufanyia hata mwenyewe utashangaa, kama Petro alivyoshangaa, imekuwaje? Malaika alivyoondoka akasema, ala, hakika ni Bwana amemtuma malaika. Na wewe itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Utashangazwa, utasema ala, hii si fedha yangu, si mali yangu, bali ni Bwana mwenyewe amehusika. Haleluya, haleluya. Hebu tusimame pale ulipo. Rima kataya dabas ladubuskitipaya lamanda zuma ya dadijinte kepalos kapladika manta suskataya dabaya lisko kalaba ya daba. Wewe unanifuatilia mtandaoni na unanisikia jirani, unasema unahitaji na wewe uwe mtumishi wa Mungu. Kwa mtumishi wa Mungu kunaanza kwanza kwa kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimpata Yesu, wewe umekuwa ni mwanafunzi, ni mtumishi wa Mungu. Fatisha haya maombi wakati huu. Unayemtaka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sema: E Mungu Baba, kwa jina la Yesu, nimetambua moyoni mwangu kwamba ulimtoa Yesu mwanao wa pekee afe kwa ajili ya dhambi zangu. Nami leo ninakupokea e Yesu, na kuamini ndani ya moyoni mwangu kwamba ulitolewa kwa ajili ya dhambi zangu. Kuanzia sasa nakabidhi maisha yangu kwako katika jina la Yesu. Amen. Kwa kusali hiyo sala, wewe tayari ni mtumishi wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Tuandikie message na tuambie namna ambavyo Mungu amekubariki. Lakini kabla ya yote nakuombea wewe ambao unatutazama, Bwana akutane na haja moyo wako kwa jina la Yesu. Kama ni mgonjwa, Bwana akakuponye kwa jina la Yesu Kristo. Kila mapepo yanayosumbua maisha yako, biashara yako, ndoa yako, toka, mwachie mtu huyo kwa jina la Yesu. Mwachie sasa kwa jina la Yesu. Ninaamuru moto ukashuke kule ulipo kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea.
Pokea uponyaji, pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sali hiyo, Mungu amekuponya.